Tunataka kusema kama watoto wa UDA, hatutaki kuwa watoto yatima. Tunataka tukumbukwe kwa sababu tulijaribu kutafuta kura. Wamama tulitoka kwa manyumba hata tukawacha mabwana zetu, tulirudi baada ya siasa kuisha tukiwa tunatafuta hizi kura. Na kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa sababu ametuonekania. Waheshimiwa wale walipita wako na viti, tunawashukuru kwa sababu ya kazi. Hawakukuwa pamoja nasi, watanyemelea katika serikali hili ili waweze kujulikana kuliko wale wana UDA ambaye walikuwa wakilala nje, walikuwa wanashinda na njaa, walikuwa wanatembea bila viatu wakitafuta kura. Kwa hivyo nataka kumwambia president wetu na chairman wetu wa chama ya kwamba hawa waheshimiwa walianguka, nataka wakumbukwe kwa sababu ni watoto wetu, walilia na sisi mpaka dakika ya mwisho.
Kitui ndo iliyopeana asilimia kubwa sana Ukambani, manake tulikuwa na 27.3 compared to Machakos 24 and then Makueni 20%. So we feel proud and honored to be part of this government. Yetu ni kutakia kila laheri katika kufanya kazi, kutenda kazi kwako, na ikiwa kuna wale wengine wamekaribishwa na waje kutoka vyama vile vingine, wakija wawape, they should respect wale ambao walikuwa waanzilishi wa chama cha UDA Ukambani, because these are the co-founders of the UDA in Ukambani, particularly Kitui. Tusidanganywe eti kwamba vile Ruto sio huku hatafanya kazi. Niko na uhakika atatufanyia kazi na tusiwe na wasiwasi. Ya muhimu ni wakati tunasherekea tusiweze kuwakwaza wale wengine, kwa sababu tunajua kuna wale ambao walipoteza. We need this Kenya. We need to have harmony and peace.